Masinde Muliro na Shikuku kutoka kule kwetu, kina Raila na kina Orengo wakaleta katiba mpya hii. Leo tumekuja hapa kama Wakristu katika jimbo la ACK Mlima Kenya, katika parokia ya Kahuro, na tumekuja kuambia Bwana Ruto ile katiba Matiba alipigania inatupa uhuru kuja hapa kama Wakristo tushiriki na ninyi. Mmetukaribisha? Inatupa ruhusa kwenda pahala popote Kenya bila kuzuiliwa na mtu yoyote. Ile katiba ya Rubia na Matiba inatupa ruhusa na uhuru wa fikra na usemi. Hiyo katiba ndio tunaambia Bwana Ruto, you have no powers kusomea makanisa ati kuzuia Riggy G ama Kalonzo ama Wamalwa kuja kwa kanisa la Kahuro ACK. Pili, tumesikia Bwana Ruto ameamua sasa siasa yake ni ya matusi. Leo tunamwambia Bwana Ruto, hatuna shida na matusi yako. Sisi hatutashiriki kwa siasa ya matusi. Unaweza tutusi vile unataka, lakini kile hatutakubali, hayo matusi sasa yamekuja kuwa vitisho. Ametoka kwa matusi, ameingia kwa vitisho. There is where we draw the line, Bwana Ruto. Hatutakubali siasa ya vitisho. Bwana Aaron Cheruiyot, seneta wako kule Kericho, eti anaanza kutisha Riggy G, ati wewe Riggy G tunakukujia, ati tutakushika tukuweka korokoroni. Leo tukiwa Mlima Kenya, tuko hapa kuambia Bwana Ruto, tumekuja kwa Stanley Njindo Matiba. Tunajua yale mlifanyia Matiba. Mlishika Matiba, mkamweka korokoroni, mkamfanyia mambo, sijui ni shindani gani mlimpiga kule korokoroni. Matiba never recovered until the day tulikuja kumzika. Hatutakubali ninyi mjaribu kuguza huyu Riggy G, mkiguza Gachagua mmeguza Kenya yote. Watu wa mlima huu, ninyi mnakumbuka Mwai wa Kibaki alikuwa na rafiki anaitwa Wamalwa Kijana, mnakumbuka? Kibaki na Wamalwa walishikana wakaunda serikali. Muhula wa kwanza akawa vice president wake. Muhula wa pili 2007 tulipokuwa na shida, watu wetu wakauawa kule Rift Valley, kukawa na mambo ya 41 against 1 ikitarget watu wa mlima, mnakumbuka ama mmesahau jamani? Huyu Kalonzo alishika Kibaki mkono na tukaunda serikali mara ya pili, mnakumbuka? Kalonzo akawa makamu wake. Leo tuko hapa kuambia watu wa mlima, ninyi ni mashujaa kama Matiba, kama Rubia, mlituletea uhuru wa pili, msikubali muuziwe uoga. Pili, msikubali kiongozi wa mlima Riggy G, huyu jamaa atembee peke yake. Mpe viongozi mashujaa watakaomshika mkono, wamzingire Kasongo asimfikie. Sawa sawa. Mimi na huyu Kalonzo na tuko na viongozi wengine muungano wetu, tumesema Riggy G will not walk alone, tutatembea naye hadi mwisho, tuunde serikali. Mtatunga mkono kuunda hiyo serikali? Lazima muongeze hapa registration, sawa sawa. Hapa kwenu kuna maGen Z, maGen Z mko kadi? Mimi niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione maGen Z mnaosema mko kadi. Sasa maGen Z, nasikia Kasongo anatafuta vijana, eti analeta kitu inaitwa Nyota. Ati hiyo Nyota, akileta pesa ya Nyota, nyote mpe kura zenu. Nataka niwaambie pesa ya Nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo pesa ni ya Wakenya, ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia, tutalipa sisi. Kwa hivyo tunamwambia Bwana Ruto hata alete nyota, yeye bado ni one. Hata akuja na mwezi, Ruto bado ni one. Hata akuja na jua, Ruto bado ni one. Tutasimama pamoja, tutatembea pamoja, tutafuata mkondo ule wa Kibaki na Wamalwa na Kalonzo. Wakikuyu wanasema Ruiru shoke mkaro. Tuchukue huo mkondo, tembee pamoja. Asante, Mungu awabariki.